Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu watazamaji na wafuatiliaji na wapenzi wa Shime Online TV, tupo hapa kwa mara nyingine kuendelea kwanza kuwashukuru na kuwapongeza kuendelea kufuatilia chaneli hii ya Shime Online TV. Leo lillahi alhamdu, tunayo taarifa ya mwaliko wa hadhara ya Maulidi ambayo itafanyika pale Msasani. Ndugu zetu maustadhi Ustadhi Rajabu na Ustadhi Muhammad Qasim wa Madrasa Nurul Hidaya wanapenda kutualika hadhara yao ya Maulidi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taarifa ya mwaliko hadhara hii ipo kama ifuatavyo. Tarehe 6 siku ya Ijumaa, maana tarehe 6 mwezi wa pili siku ya Ijumaa tutakuwa na samai saa 2:30 usiku mpaka saa 4:30 usiku. Lakini kwa siku ya Jumamosi tarehe 7 ya mwezi wa pili 2026 jioni saa 10 kutakuwa na zafa, lakini usiku kutakuwa na maulidi. Matukio hayo yote ambayo tumeyaleta kwenu yatakuwa mubashara yakionekana kwenye Shime Online TV. Ili kuweza kujionea haya ambayo tunayazungumza na kuyatolea taarifa kila siku, nenda YouTube, andika Shime Online TV, utakutana na haya ambayo tunayasema kila siku. Lakini pia tunawaombeni sana muendelee kusubscribe na kulike na kushare Shime Online TV ili tuendelee kuwa na wafuasi na wafuatiliaji na watazamaji wengi zaidi. Yawe ndiyo malengo yetu ya kuanzisha chombo hiki, si chombo cha watu baadhi, ni chombo cha watu wengi, ili kuweza kusambaa na kuenea kwa kila mtu. Ni kila mmoja anaposikia taarifa hizi, basi aende YouTube aandike Shime Online TV, asubscribe, alike na kushare ili kuweza kukipa support na kuipa nguvu chombo chetu hiki cha Shime Online TV. Kwa hiyo tunaalikwa hadhara ya Maulidi, tunatumaini tutahudhuria kwa wale ambao watakuwa na muda na wale ambao watakuwa muda hawana, basi tutawawekea matukio hayo ambayo tumeyasema kwenye YouTube channel yetu ya Shime Online TV. Mkurugenzi mkuu wa Shime Online TV pia anapenda kuwapa pongezi kwa wale ambao wanaendelea kusapoti chombo hiki, kukiunga mkono kwa namna moja au nyingine. Mwenyezi Mungu awajalie kheri na salama katika maisha yenu. Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape riziki zilizokuwa nzuri kuendelea kupata yale ambayo kwamba mnatamani myapate katika dunia hii, lakini pia na kwa ajili ya kesho akhira. Mwenyezi Mungu atujalie salama. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.